Sakata la mchezaji Feisal Salum Abdallah kulazimisha kuondoka kunako klabu ya Yanga na kuibuka mambo mengi kuhusiana na mkataba wa mchezaji huyo. AKAM TV tumemtafuta kocha wa zamani wa Feisal Salum, lakini pia ni mtu wa karibu wa mchezaji huyo, na tumezungumza naye kutokea Zanzibar, atuambie Feisal amesimama eneo gani katika hili.
Kwanza Feisal ni mtu ambaye yuko straight katika maamuzi yake. Alafu Feisal ni mtu ambaye mtaratibu, mtulivu, ni mtu ambaye hapendi tafrani, kwa sababu nimetoka naye toka from begins, nimetoka naye juvenile, junior hadi central. Maanake ni mchezaji ambaye nimekaa naye kwa muda mrefu, namuelewa, nimeshasafiri naye, namfahamu, namuelewa. Maanake kwamba ukizungumza Zanzibar, kumzungumzia Feisal Salum, hatumwiti Zanzibar Finest, tunamuita Tanzania Finest. Maanake kwamba mimi mhusika pia Tanzania Finest, maanake Tanzania. Maanake ukizungumzia wachezaji wetu wa Tanzania, maanake Feisal ni mchezaji ambaye mmoja. Feisal Salum toka juvenile, junior na Central alikuwa anafunga sana magoli yale, na Feisal ni mtu ambaye akija Zanzibar ni mtu ambaye kujitoa kufanya mazoezi, sio mtu ambaye kurelax, na ndio maana unamkuta Feisal mpaka toka anatoka haya madaraja ya chini mpaka anakuja juu, Mungu amjalia kwamba hakudrop. Kila siku Feisal kiwango chake kinazidi kuwa bora, kwa sababu jinsi ambavyo anavyojitunza na anavyojiamini na anajua nini anafanya, kwa sababu Feisal ni mtu ambaye akupokea mawazo, fikira, hamdharau mtu. Na Feisal kajiweka kwamba mimi ni mchezaji ambaye wa kawaida, kwamba sihitaji kwamba pengine mazengwe, sihitaji matatizo. Umeona, Feisal ni mtu ambaye mtulivu, na ndio maana hata huko alipotoka vitu vingi alikuwa anavifanya sasa hivi vinachipukia, kwa sababu ni mtu, narudia tena mwandishi, ni mtu mtulivu. Alafu Feisal ni mtu mwelewa, unaweza ukamwita akakufahamu, ukamweleza akakufahamu nini kinaendelea. Feisal kwa sababu baada ya kutoka zake Chris Zanzibar, ambao ndio timu ambayo inatoa talent ilikuwa Zanzibar, ambao wachezaji wengi unawasikia kina Hilika, kina Sangula, kina Cheda, kina Hussein Beko, yaani wachezaji wengi ambao wamecheza hiyo timu ya Kriski, kwa sababu pia ilikuwa anashindana mashindano makubwa Africa Cup.
Ndio,
Maana kwamba Feisal alipata uzoefu wake kule katika yale mashindano ambayo alienda, na bidi tayari baada ya kupata kule uzoefu kuja ndani ya JKU tayari akatayarisha gain experience, na bidi tayari kwamba Feisal ni mtu ambaye kwanza nikwambia ni mtu anajiamini toka huko chini, ambao yuko Juvenile, Junior na Central. Wakati yuko Central umri wa miaka 16 alikuwa anacheza na timu kubwa,
ndio,
na bibi alikuwa hana hofu, na bibi ndio maana akajenga confidence kubwa kwamba Fei kwamba wa kufanya chochote uwanjani ana uwezo. Maana kwamba ni mchezaji ambaye ni creative, maanake ni mbunifu Feisal, maana kwamba anajua nini anafanya. Na bibi Feisal toka alipotokea vile vitu vipo ndani ya miguu yake na viko ndani ya imani yake. Okay, yule ni mchezaji eh?
Ndio.
Na mimi kama ni mzazi ama ni kochi, sipendi kumwingilia katika maamuzi yake ya kazi yake, kwa sababu ile ni jumla ya kazi yake. Na nikisema kwamba nenda zako Singida au nenda zako Kagera au nenda zako wapi, maana kwamba mimi nampangia maamuzi ambayo anapokwenda sio sahihi katika moyo wake, lakini mimi anachochagua yeye katika nafsi yake, mimi ni kutoa baraka tu kwake, kwa sababu yeye ndo anaenda kufanya kazi.
Ndio.
Mwisho wa siku changamoto za klabu anaenda anazijua yeye, itakuwa sio mimi. Na bibi mimi kokote ambapo atakuamua kwenda Feisal, akipata baraka atakwenda Yanga, akacheze Yanga, akipata baraka atakwenda Azam. Pia namzidishia baraka ili aendelee kwamba kwenda kufanya kile kitu kizuri. Lakini Feisal bado ni mtu ambaye ni mtu anajielewa. Labda nikwambie hivyo ndugu mwandishi, hawezi kurupuka tu Feisal, kwa sababu kwanza unaambiwa kwanza kamata alafu fukuza,
Ana Ndio.
kwanza kamata alafu fukuza, maana kwamba kilichokuwepo chukua, alafu maisha mbeleni naenda. Kuna kesho na kesho kutwa Feisal anaumia, hela aipata wapi? Tunakuja kuanza kusema anaendesha gari mbovu bwana, sasa hivi yuko hivi bwana. Sisi wa Tanzania ndio tunamzungumza Fei, sisi ndio tunamzungumza ambaye tunamzungumzia leo kwenye mitandao.
Wasema kesho wanasema alicheza Yanga yule.
Umeona sasa kacheza Yanga ile, katoka national team yule. Umeona? Na bibi mwisho wa siku tunaanza kumbeza. Sisi tumebeba ushabiki mkubwa kuliko manufaa ya mchezaji. Ushabiki mbali na manufaa ya mchezaji mbali. Lionel Messi katoka Barcelona kaelekea zake PSG. Na kilichompeleka kule ni maslahi, hakuna kitu kingine.
Ni kweli. Ndio.
Kaelekea kwenda kuongeza kipato chake na uwezo wake. Na bibi ni haya yote ambayo yalikuwepo ni masuala ya michezo. Mimi kokote tupoenda Feisal Salum, mimi naendelea kumpa baraka, siwezi kuwa tofauti na yeye hata siku moja. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kawaida eh? Hata mimi nilichoka akili yangu kwa sababu nilipokea simu nyingi, Na mwisho nikafikia kwamba nazima simu zangu zote, nafanya mambo yangu kwa sababu nilikuwa sina nafasi ya kutulia. Washabiki, timu washabiki kwanza haifungwi. Na washabiki kila siku wanahitaji kwamba mtu hodari awepo katika klabu yao. Lakini je, mchezaji yule hodari ana manufaa kwenu nyinyi tu washabiki au ana manufaa kwa klabu? Je, mchezaji yule anashangiliwa kwenye uwanja tu au na nje ana maslahi makubwa? Vitu viwili viko tofauti.
Ni kweli.
Unapomshangilia mchezaji yuko katika manufaa makubwa, maana yake anaendelea kufanya mambo makubwa.
Ndio.
Na hakuna klabu hata moja duniani inathubutu kumtoa mchezaji wake hodari. Hakuna. Dunia nzima. Lakini inapobidi mchezaji lazima umtoe kwa sababu anapata kitu kizuri. Yaani pressure kubwa, kwa sababu hakuna kitu kizuri mwandishi, nikwambie kwamba kama kukuta kwamba mwenye uwezo anachukua hela ndogo, alafu asio uwezo anachukua hela kubwa.
Inakuwa si fair.
Tofauti. Inakuwa so fair. Nabidi hakuna kitu kizuri kwenye football kama yule ambaye anafanya kazi aongeze percentage. Mimi labda niweze kusema Feisal Salum kawafungua watu wengi wa Tanzania, wachezaji wa mpira wa Tanzania, kwamba kufahamu wajibu wao katika klabu yao nini. Tunatakiwa tusidharau wazawa, tunatakiwa tuwabebe wazawa kuwatengenezea mazingira mazuri na mustakabali wao mzuri wa maisha baadaye, ili tusije tukawacheka baadaye. Watanzania niwaambie kitu kimoja, yule ni mchezaji wa Tanzania na yule ni mchezaji wa national team na ni mchezaji ambaye mdogo, ambaye mwenye malengo, ambaye mwenye future kubwa maisha yake. Lengo lake sio kucheza Tanzania, lengo lake ni kufika mbali ya Tanzania. Kila kitu kina muda wake na wakati wake, Mungu atakubariki. Cha msingi tusiweke chuki mbele kuliko mafanikio ya mchezaji, kwa sababu haya ni maisha ya mpira ya muda mfupi tu. Ukiacha mpira, nje ya mpira kuna maisha mengine.
Kwa habari nyinginezo za tetesi za usajili kinachoendelea kufuatilia katika akaunti ya AKAM TV kwenye YouTube na subscribe channel ya AKAM TV. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile kinachotoka kutoka hapa AKAM TV. Mimi ni Baraka Silvanus, lakini mtayarishaji wa story ni Jumanne Makami.